Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni yaliyompaisha Samia 2022. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika mambo mbalimbali ambayo yamempaisha Rais Samia katika mwaka 2022. Lakini pia gazeti hili limeandika ujenzi wa madarasa wakamilika nchi nzima, habari katika ukurasa wa 3. Basi la pinduka 57 wanusurika kifo, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Alhamisi ya leo ni barabara ya kilomita 92.6 kujengwa Makete, habari katika ukurasa wa 4. Kueleza sababu Mtanzania kuula Umoja wa Mataifa, habari katika ukurasa wa 4. Mamia wawazika wanandoa wa Open University, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima kwa wote kuifuta CHF. Sababu za kupendekeza kuifuta CHF ni muundo kutokidhi misingi ya kanuni za bima ya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mazingira, maji ya moto kikuletwa ya zua balaa vijijini, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali pasua kichwa, ni kweli Desemba huwa na ongezeko la ajali kutokana na uhaba wa mabasi yaendayo mikoani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vifaa vya shule sasa vya ng'ata. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kufunga gavana hospitali, ni kuhusiana na gharama za matibabu, kuja na mwongozo utakaoanza kutumika Februari 2023, lengo ni kudhibiti zisiwakamue wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa amjulia hali Lowassa Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani ajali nyingine Moro, abiria 57 chupu chupu, habari katika ukurasa wa 2. Rufaa hukumu ya Ole Sabaya kitendawili, habari katika ukurasa wa 4. Serikali itaendelea kuweka utaratibu wa kutoa bima ya afya, habari katika ukurasa wa 7. Ruvuma ina zaidi ya tani 787,190 za chakula, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Majira limeandika ACT ya chokonoa ripoti ya kikosi kazi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni daktari ataja mbinu za kuepuka mauaji. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika askari anayedaiwa kutoroka na meno ya tembo akamatwa, habari katika ukurasa wa pili. Mke amshtaki mumewe kisa kuchukua mkopo benki kinyemela, habari katika ukurasa wa 9. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Samia amwombea afya njema Lowassa, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aipa jukumu SUZA kuandaa vijana kutumikia taifa, habari katika ukurasa wa 4. Marufuku kulipua fataki bila kibali maalum, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ACT Wazalendo kuja kivingine mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga Feitoto moshi mweupe, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi Suza, zalisheni wahitimu wanaohimili ushindani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 57 wanusurika kifo baada ya basi kupinduka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi akaribisha uwekezaji uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 6. Madarasa mapya kupunguza mrundikano wanafunzi Pemba, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo utafiti wenye uwezo wa kufanya kazi yatolewa, habari katika ukurasa wa pili. UN yakemea marufuku ya Taliban dhidi ya wanawake, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri ajali mwisho wa mwaka hadharani. Polisi yasema ulevi, kukosa uzoefu wa safari ndefu na kuendesha magari yasiyokaguliwa miongoni mwa vyanzo vya matokeo hayo. Yataja maeneo hatarishi kwa ajali za barabarani, mkakati dereva atakayefanya kosa kunyang'anywa leseni na kurudishwa NIT, akirudiwa kufutiwa moja kwa moja. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo 6 ya Dr. Mwinyi kwa wahitimu vijana SUZA, habari katika ukurasa wa 3. Lubinga anika mafanikio ya CCM Korea Kaskazini, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa amjulia hali Lowassa Afrika Kusini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tamko la MRC majanga ya mvua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Papa Benedict mahututi, Papa Francis ataka aombewe, habari katika ukurasa wa 7. Sababu binti kukata sehemu za siri za baba yake, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni asante Rais Samia 2022. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa amtembelea Lowassa hospitalini Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 5. Binti mbaroni kwa kukata nyeti za baba yake, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga Azam ubabe ubabe, kuang'oa Akaminko Kipre Junior, GSM watakuja kwa bei yoyote, ajibiwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Saido akiwasha Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons Simba kitu gani bwana? Ijayo ni ligi kuu, Simba versus Tanzania Prisons, mchezo utapigwa kesho Disemba 30 saa 12 na robo jioni kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Azam FC yamvizia Beno, habari katika ukurasa wa pili. Striker mpya Man United kufuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika Mwambusi ya charuka, kijiwe cha Salim Stam Feitoto huku hapo kibao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL kesho Ijumaa ni Liverpool versus Leicester City saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.